Afisa habari wa Young African Ali Shabani Kamwe ambaye amezungumza kuwa na taarifa mpya katika mchezo na maandalizi walioyafanya kwenye NBC Premier League dhidi ya mchezo wao na Mbeya City. Je, ni taarifa gani ambayo ameitoa afisa habari huyo wa Young African Ali Shabani Kamwe? Tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na utakuwa wa kwanza kupata update kutoka kwetu. Kama we mtu wa michezo, basi mahali pako ndipo hapa. Sasa leo tunaenda kwenye NBC Premier League, mchezo ambao unawakutanisha Young African dhidi ya Mbeya City, mchezo huo ambao utapigwa pale KMC kwenye dimba la KMC, ambapo dimba hilo ndipo ambapo Young African wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo basi Young African ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo, huku Mbeya City ndio watakuwa wageni wa mchezo huo. Na ukumbuke kwamba Young African mpaka saizi wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa juu na nafasi ya pili ikifuatiwa na mtani wao wa jadi Simba Sport Club ambaye mpaka saizi amezidiwa pointi 4 mbele ya Young African. Hivyo basi mchezo huu ni muhimu kwa Young African kwani wanahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kutwaa ligi kuu na nafasi ya kukaa kileleni kwenye msimamo wa NBC Premier League. Na ukianza kuangalia timu zimebaki chache NBC Premier League kutamatika. Hivyo basi Young African wanautaka mchezo kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuelekea mchezo huo wa Mbeya City na Young African, afisa habari wa Young African Ali Shabani Kamwe ambaye ameeleza hali halisi ya wachezaji wake baada ya maandalizi mazuri ambayo wamejiandaa dhidi ya mchezo wao wa Mbeya City, na amezungumza baadhi ya wachezaji ambao wataikosa mchezo huo ni kama ambao wapo mpaka saizi bado wanasumbuliwa na majeraha kama Clement Mzize ambaye mpaka saizi bado yupo na majeraha, Pacome Zouzoua ambaye wamepigwa na pigo hilo la Pacome Zouzoua kukaa nje kutokana na majeruhi ambayo aliyapata kwenye mchezo uliopita. Hivyo basi Pacome Zouzoua pengine tunaweza tusimuone kwenye mchezo wa Mbeya City, na yote haya ni kutokana na majeraha. Hivyo basi Young African wamejipanga imara, kwani wanawakosa nyota wao kadhaa kwenye mchezo huo. Lakini afisa habari huyo ameeleza kwamba mashabiki wa Young African wazidi kuisupport timu yao na timu yao ipo kwa ajili ya kuwapa faraja, na kauli hii imepokelewa vyema sana na mashabiki wa Young African, wengi wao wakiwa wakicomment. Je, wewe ambaye unatuangalia saizi bado hujaachia comment hapo chini, je, wewe comment yako ni hipi? Tukutane hapo chini, lakini pia hakikisha umesubscribe. Hii ni Tubone na mimi ni Tubone Media. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.